Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha wote kwa pamoja hapa katika jukumu hili muhimu, jukumu ambalo kwa hakika ni la wema, lakini sio wema wenyewe tu, bali wema wenyewe kwa vitendo. Lakini zaidi pia nipende kumshukuru mgeni rasmi kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Zuberi, ambaye ni mlezi wetu pia sisi wanajai, lakini kwa bahati nzuri aliyomwakilisha leo, bahati nzuri ni muasisi pia wa JAI, alhamdulillah, Sheikh Chizenga, tukianza naye pale Mwananyamala. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Lakini ni mshukuru pia na kumkaribisha zaidi pia mgeni maalum mbunge wetu wa Bukoba huko ambapo tumekusudia kwenda kulifanyia hili jukumu letu. Mashehe zetu Sheikh Muharram na ndugu yetu pale, pamoja na waalikwa mbalimbali ambao tumekuja hapa, nikiona picha nyingi ambazo tulizokuwa nazo kuanzia wanajai, lakini wenzetu wa Jamii Bora, lakini tunao madaktari wetu wakina Majala na wengineo, alhamdulillah. Karibuni sana katika ukumbi huu. Nisingependa kuchukua muda mrefu wa kuyazungumza haya kwa sababu na imani kabisa ratiba zinazokuja zina mengi ambazo zitakazoonyesha. Nilizungumzie tu jambo moja ambalo ni la msingi sana katika hafla yetu hii. Jukumu hili ni jukumu letu sote, ni jukumu la kibinadamu, ni jukumu ambalo matarajio yetu ni kuifanya jamii hii ikawa imestawi katika hali ya wema, haswa pale tulipogundua liko jambo kubwa, jambo muhimu la wale madhaifu katika ardhi ambao kwa namna moja ama nyingine jamii imewasahau. Jamii ya raia, jamii mbalimbali za kiuongozi na wengineo wameisahau, lakini sisi kama wanajumuiya, wanajai, tukaona sasa kuna umuhimu huu wa kuliendea hili jukumu kwa udi na uvumba. Na kwa hakika singependa kuwa ni sehemu ya kutoa takwimu katika kuyafanya hayo, lakini mambo yaliyofanyika ni makubwa sana mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kila walioshiriki katika hayo. Jambo hili lilianza katika hali ya udhaifu jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini tunashukuru tu kwamba siku hadi siku limekuwa limeboreshwa kwa namna mbalimbali, na limeboreshwa sio kwa sababu ya ujuzi wetu, la, bali limeboreshwa kutokana na ile hali ya usikivu wetu kwa jamii za Waislamu, kwa maana tukilifanya jambo hili ni la Waislamu, na alhamdulillah umejitokeza Waislamu na wakitoa ushauri mbalimbali. Kwa mfano, tulianza jukumu hili kwa kuwasaidia tu watu mahospitalini. Sheikh Chizenga ni shahidi, kiutani utani, kuwakogesha, kuwasafirisha, kuwapa damu kwa wale ambao walikuwa wamekosa, lakini kuwalisha na mengineyo kama hayo. Lakini tukaona bado kuna hatua stahiki zinazohitajika kufanyika, na ndio maana uboreshaji wake sasa umekuja kufikia hatua ya kuweza kuyaandaa matibabu kwa wagonjwa na kuwafuata kule walipo na kuzidi kuzihuisha hizi shura zetu, makutano yetu, mikusanyiko yetu hii, na kuweza kutoa zawadi katika maeneo tunayokwenda. Na ndio maana katika kipindi hichi cha sasa tunakusudia kwenda huko Kagera na kuitoa zawadi, na alhamdulillah madaktari wako tayari kwa kiasi kikubwa sana. Kilichokuwa kimebakia ni sisi wengi wetu tuliokuwa tumealikwa hapa ili tuweze sasa kufanya jitihada za kuyakamilisha hayo. Tulikuwa tumekusudia jukumu hili tulifanye mwezi wa 4, lakini kwa bahati mbaya kutokana na mwingiliano, baadhi ya madaktari ambao walikuwa wameenda kwenye kempu kule Zanzibar waliitwa na Rais Hussein Mwinyi, lakini pia zaidi Kutokana na hali mbalimbali ambazo zilikuwa zimetupelekea kutokufikia yale malengo kusudiwa, ndio maana tukawa tumeliahirisha hili jambo mpaka mwezi wa 6. Ni matarajio yetu kwamba tunaweza tukawa tumelikamilisha hili, na kwa hakika watu walikuwa tayari wameshajitoa. Kwa mfano, tunao vijana wetu ambao wanajai wamejitolea kulihamasisha hili jambo kupita mkoa kwa mkoa kwa kipando cha baskeli. Wamejitolea vijana kutoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Kibaha Pwani pale, lakini kuna wengine wanatoka Lindi wanaingia Dar es Salaam, lakini kuna wengine kutoka Morogoro, kuna wengine kutoka Arusha, kutoka Kilimanjaro kwa baskeli, mkoa kwa mkoa mpaka kuweza kufika katika maeneo ya Kagera. Na huwezi ukaamini kwa ile hamasa waliokuwa nayo, baadhi ya vijana tayari walikuwa wameshaanza safari. Kwa mfano, vijana wetu wa Kilimanjaro na wa Arusha walikuwa wameshasogea takriban kama kilomita 350 kutokea Kilimanjaro. Ni hatua kubwa sana walikuwa wamepiga. Lakini kwa yale maandalizi namna yalivyokuwa bado ni hafifu, tulipokuja kukaa kikao cha shura dakika ya mwisho, tukaona hapana, hebu tuliakhirishe. Mgeni rasmi, huwezi ukaamini vijana wale walibaki wakilia, kwa nini tumewakatisha kwenye kheri hiyo? Ikabidi tufanye utaratibu wa kurudisha masurufu yao, wakarejea, na hivi sasa hivi bado mipango ile ipo, na kwa uwezo wa Mungu alhamdulillah bado tunakusudia litafanyika katika utaratibu kama huo. Lakini pia vile vile tulikuwa tumeshaendea baadhi ya watu na wakaahidi baadhi ya vipando vyetu kuweza kuviwekea mafuta kwa ajili ya kufika kule, na baadhi ya watu wakaahidi kwamba ikiwezekana hata maji ya njiani ya vijana watawapatia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado maandalizi yanakwenda. Lakini tukiangalia bajeti yetu na ule uhalisia wa lile jukumu tunalokwenda nalo, basi bado hali ni nzito. Ni matarajio yangu kwamba katika kikao hichi kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafikia katika yale malengo kusudiwa. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Na la mwisho nipende tu kuwaambia kwamba tuwe na uvumilivu, tuwe na ustahimilivu katika hili jukumu ambalo tunalokwenda nalo. Ni imani yetu kwamba mambo yatakwenda kama ambavyo yalivyopangwa, na ni imani yetu kwamba tunaweza tukafikia katika yale malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini mwisho kwa yote ni kwamba tukaribisheni pia ikiwezekana, baada ya kuliona hili na kulisimamia hili, karibuni sana Kagera kwa ajili ya hiyo jukumu zito la afya check. Wabillahi tawfik, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.